Billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sala na salamu zimshukie habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu, na karibu tena katika kipindi chetu hiki, kipindi kikiwa kwa unwani ya Karbala, shule au chuo cha mwamko wa kijamii. Mgeni wangu ni Sheikh Salim Mwega na mimi ni Hassan Roki. Karibu uandamane nasi tuweze kufaidika na alichotuandalia shekhe. Salamun alaikum shekhe, na karibu sana katika kipindi na studio zetu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asante sana Sheikhna. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Watazamaji watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Tukiendelea na bahthi yetu ya kuhusu basira, nikirudi kule tulijozungumza, tumezungumza kuhusu basira na aina zake za basira, na basira ambayo tulizungumzia, nikitaja ya kwanza tulitaja katika basira ambazo zinahusiana na jamii ni basira katika mambo ya culture, alafu kisha basira katika mambo ya kiuchumi, na basira katika mambo ya kisiasa, na basira
Na kisiasa katika swala ya kijamii,
katika jamii, na mwishowe tumeongezea pia basira katika mambo ya security, ambapo usalama, mtu anahitaji kuwa na basira ili kuweza kujiepusha na hatari.
security, usalama.
Na hili ni jambo ndio tulikuwa tukizungumzia zaidi pia, ni kwamba ni jambo ambalo ni muhimu, na basira katika jambo hili unakuta ni jambo ambalo linahitajika sana katika, hususan katika mazingira ambayo mtu anaishi, kwa sababu kuna hali ambazo ziko. Kuna hadithi ambayo kwa bahati mbaya sikuja nayo, ni kwamba inasema ya kwamba mtu katika siku ambazo ni siku zisizokuwa za kuaminika, ambapo waovu wamezidi, uovu umezidi na madhalimu na wamezidi, mtu anapokuwa katika kuamini kila mtu, na hapo itakuwa mtu yule anafanya makosa. Na kunapokuwa katika hali ya amani ama hali isiyokuwa ya dhulma na nini, mtu anapokuwa nadhania watu itakuwa anakosea. Mfano nitoe, ni kama ada, kuna kisa, kuna wakati tulikuwa tunatembea baina ya matembezi, kwa sababu kuna katika ibada zetu mashia ni matembezi kutoka masafa fulani mpaka masafa fulani.
Ndio,
Sasa katika siku tukufu tulikuwa tunatembea kutoka mahali panaitwa Neshabur
ndio mkielekea Mashhad mahali hapo
Mashhad, na ni umbali wa kilomita 160, yani matembezi
160, yani maradufu ya matembezi 40 ya Najaf Karbala.
Najaf, na matembezi hayo yanachukua siku 4 ndio tuweze kufikia.
Karbala sisi tunachukua siku kama 6, nyinyi siku 4, kwa sababu hakuna sehemu.
Ilikuwa ni kwa sababu hatuna wanawake, hatuna watoto na nini.
Aha, ni nyinyi.
Karbala huwa tunachukua siku 4 kwa sababu ya hali zile, lakini wengine huchukua hata siku moja, wale wa Iraki wamezoea,
Ndio, ndio. Ndio wale wanaotembea kweli kweli.
wana nguvu pia. Sasa sisi na kule khidma pia ni kidogo, inabidi tuna gari ambayo inatufanyia khidma, kwa sababu hakuna vile vituo vya hema na nini. Sasa tulikuwa tunafanya vile, wakati mwingine mvua inanyesha tena kuna baridi na nini, ala kule hali tunanyeshewa na nini katika matembezi yale. Ni ibada nzuri hasa. Sasa kuna ada ambayo iko kwamba huko Iraq wana ada ya kwamba katika matembezi kama hayo, mtu anapokuwa na maji labda amekunywa, anakunywa kidogo, kuwakumbuka walioko nyuma, anaweka chupa yake hapo chini. Alafu sasa wale watakapokuja wako mbali, hawakujua ni nani amewachia, unakuja wanachukua chupa, wanakunywa maji, wanaendelea, au wanaiacha pia vile vile. Sasa kuna ada hiyo, yani watu wanaaminiana, hakuna tatizo ya kwamba. Sasa kuna mwenzetu mmoja tulipofika sehemu ile, wengine wakachukua, yeye alikataa. Kaulizwa kwa nini, akasema Akatoa hii hadithi akasema kwamba katika sehemu ambazo au katika mahala au wakati ambao hakuaminiki watu, kuna uhatari ya kwamba uadui na nini, huwezi kuamini. Kitu cha kwanza, msingi wa kwanza ni kutoamini. Lakini kinyume chake, wakati kuna nini, msingi wa kwanza ni kuamini, kuamini ya kwamba hakuna nini, usiwe na shaka.
Ni kuamini.
Sasa yeye akawa amekataa kufanya vile, lakini kaambia hapana, sisi ndio wenye kutembea hapa, kwa hivyo hakuna wasiwasi ya kwamba labda kuna mtu wa nje nini mwingine atakuja ataweza kutuwekea sumu au nini. Sasa kwa hivyo hamna wasiwasi. Sasa hii ndio hali ambayo iko katika wakati wa amani, wakati wa usalama. Hata nikirudi nyuma, sisi tulipokuwa tumekuwa wageni katika nchi ya Irani katika masomo, ilikuwa watu ile, kwa sababu kulikuwa kuna amani pia vile vile, utakuta mtu alikuwa anaweza kuacha mfuko wake, ametoka sokoni au ametoka wapi, anaweka bagi lake hapo hivi kwa mfano, hata anaenda mbali, ameliacha barabarani, anaenda anafanya shughuli zake, anakuja anaikuta bagi lake ile, anachukua anaenda zake. Lakini kulingana na hali vile zimebadilika sasa hivi, huwezi kufanya kitu kama hicho kulingana na.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo ndio nasema kuwa na imani au tuseme ile security, kuwa na ni hisia ile ya security,
Feeling of security au sense of security.
a sense of security ni kitu muhimu katika hali kama hizi, katika mambo sehemu zile hatari. Na sasa hivi maisha ya kisasa yako hivi, maisha haya sasa yako hivi, watu wamekuwa wakora, wajanja. Hata simu yenyewe unapochukua, kitu cha kwanza unapoona SMS ya mtu ambaye hujui na imetoka wapi, huwezi kuiamini.
Ndio.
Kitu cha kwanza nifanye uhakika, sio unaambiwa ehe, umeshinda pesa hizi
Yes. Wengi wameanguka katika nini mtego.
kwa sababu ile hisia ya security hawana. Na mtu anatakikana kukuza hiyo sense of security, uwe nayo mpaka uweze kujichunga, na umma unatakikana kuwa vile. Na nikirudi hata katika hali kama hii tunaipata katika baadhi ya kaumu, ndugu zetu ambao wanaishi ni Mashia, lakini wanaishi katikati ya nani? Ya mawahabi ambao mawahabi wapita mipaka. Unajua kuna mawahabi kuna mawahabi ambao si wapita mipaka, hawana vita na wengine, labda mtazungumza nini, lakini hawa ni wale ambao wako tayari kuua, kumaliza, kufanya nini.
Ndio. Extremists. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Aslani wao wanaudhika na kuishi kwako.
Wanaona kwamba huyu hastahiki kuishi. Sasa kwa mfano kama mji wa Madina kuna mashia wengi sana wanaishi pale na wanaishi katikati ya mawahabi, na hasa wanaishi kando, hawana ruhusa hata ya kujenga msikiti, hawana nini.
Ndio. Ndio.
Sasa hata kama fanya ibada zao huwa wanazifanya ndani ya nyumba zao, swala ya jamaa wanaswali kwenye nyumba.
Majumba.
Sasa wale nilipofika sehemu zile nilikuta ya kwamba wanahisia hii ya hali ya juu kiasi ya kwamba hata watoto wadogo wanapokuona tu kwa mbali wanajua huyu ni mtu aina gani. Ile yani kiasi ya kwamba wamezoea mpaka hisia ile inakuwa ya juu mpaka ya kuhisi hatari au uzuri wa mtu.
Wanadika yani.
Sasa kuna sehemu katika kupita moja, na alikuwa ni askari, ni askari lakini alikuwa ni katika mashia pia. Mimi nilikuwa nikisaidia moja katika mahujaji ambaye alikuwa ni nyanya mzee, hajiwezi, hajui barabara nini, nikawa nikamweleza mkeza. Huyu aliponiona na kuangalia tabia yangu na nini na sura zangu, alikuja. Mimi nilipomuuliza swali akanielekeza, nikafanya. Niliporudi kupitia pale akaniambia hebu njoo. Akaniuliza maswali fulani, akasema wewe ni katika mashia? Ni sikukataa, nikasema ndio. Akaniambia pia mimi ni katika mashia. Akasema nikashindwa, alijuaje? Kutokana kwa sababu ya kuwa kuna hisia ambayo wako nayo kutokana na kuwa kujua ya kwamba huyu mtu anaweza kuwa na hatari kwangu, huyu hawezi.
Ulijuaje?
Kwa hivyo wanajua ile, wamekuza hisia yao ile ya security ya kuweza kujua adui na rafiki. Ona. Na hii ni katika moja ya basira ambayo inatakikana mtu afikie ya kuweza kujua mzuri na adui, mbaya na mzuri, rafiki na adui, uhaki na batil kama vile tunasema. Hii ni katika hali ambazo ziko. Kwa hivyo security ni katika mojawapo. Ingine ambayo pia naongezea ni katika mambo yaliyoko sasa pia katika mifumo hii mpya ambayo imeongezeka Kwa sababu sasa hivi katika vita, yani basira ya kiaskari tuweza kusema ya kijeshi, wanajeshi wanahitajia, kwa sababu ili kuweza kujua nini majeshi wale wengine wanataka kupigana nao vipi na vipi watakabiliana na mambo kama haya. Na hata kwa mfano Imam Hussein alikuwa na jambo hili, walikuwa wakijua na kwa undani. Labda kuna baadhi ya mambo ambayo tutazungumzia baadaye kuhusiana na jambo hili, lakini tufikie kiwango hicho. Basira nyingine ambayo iko katika vita vya kisasa ni kivita vya kiafya. Vita vya kiafya. Sasa hivi kulingana na ulimwengu vile ulivyoendelea ni kwamba kama tulivyosema, katika tuweza kuirudisha pia kwenye thakafa pia ni kwamba mfumo wa matibabu, nchi za kimagharibi zimekuja zikachukua na kuharibu mifumo yetu nyingine ya kimatibabu, na wamechukua mfumo wao ndio wenye nguvu na ndio ulio sawa, na wamepiga vita mifumo hii nyingine, na hata matibabu ambayo yanazungumziwa sasa hivi hayaitwi ya kwamba ni matibabu, wanaitwa ni kwamba mukammil, yani ya kukamilisha tu, ya kusaidia, si tu kwamba ndio asili, sio matibabu. Yani ukienda kufanya matibabu ya kwa mfano massage, nasema hayo si matibabu. Ukienda kufanya kutumia dawa za kienyeji, vyakula hivi, sio matibabu hayo. Haya ni mambo tu ya kuongezea, kusaidia matibabu. Yani kwa njia hii wameidhoofisha, hiyo ni njia moja ya kuidhoofisha na kuifanya duni, na hali ya kuwa alafu wamefanya matibabu ya kisasa ndio ya kutumia kemikali, ndio matibabu yaliyo sawa, ndio yaliyo msingi. Sasa hivi kwa mfano kuna watu ambao ugonjwa wa ukimwi ulipotokea walisema hakuna dawa, na mpaka leo wanasema hakuna dawa. Lakini katika tiba hizi zetu za Kiafrika za kienyeji, kuna watu wameweza kupata dawa, wameweza kutibu na wameweza kuponya watu. Lakini aliyekuwa akitoa na kusema ya kwamba amepata dawa walikuwa ima wakimalizwa. Hata kuna watu ambao wamechukuliwa wakiambiwa kwamba tunataka tupate formula na njia hizi, njoo, wanaitwa kule katika nchi za Kuingereza, lakini harudi salama, anamalizwa.
Siri zenu na
Unaona, ili asije akafanya nini? Kwa sababu hii ni njia moja ya kuweza kutawala. Unajua mtu anahitaji, mtu anapokuwa mgonjwa anahitajia dawa, anahitaji matibabu. Hili ni vitu ambavyo ni lazima katika maisha.
asili ya mwanadamu ni kuwa na mwili ulio salama, ni siha.
Ndio sana siha. Sasa anahitaji. Kwa hivyo kwa upande wa
Sasa unapokuja kitu ambacho ni ugonjwa ni kwamba ni kinyume cha siha.
cha siha
Kwa hiyo si, yani inawezekana kwamba ni kile ugonjwa lazima una tiba yake.
ndio. Sasa kwa njia nyingine wao sasa wale ambao wanataka kutawala nchi zote nyinginezo, kwa njia hii wanaweza kutawala kwa wepesi, kwa sababu unahitajia, unawahitajia katika hilo. Sasa unapohitajia, daktari ni mtu ambaye unahitajia, la sivyo utakufa. Ukikosa kumfuata daktari na maagizo ya daktari utakufa. Sasa ikiwa daktari atataka kukupatia sumu utafanya nini? Hutawezi kujua, yeye ndio atajua njia vipi. Sasa kwa njia hii ndio mfumo wa afya pia ni mfumo ambao unahitaji kuangaliwa. Sasa hivi tukirudi hata katika tiba, unakuta kuna tiba ya Kiislamu ambayo ilikuwa ipo, lakini katika kupigwa vita na mpaka leo inapigwa vita, isionekane kwamba inafaa, na ni tiba ambayo imekamilika, ni tiba ya maimamu, ni tiba ya mitume, ni urithi tumepata kutoka huko.
Ndio.
Na hata kile ambacho kiko katika tiba ya kizungu au ya kisasa, vitu vingi asili wamepata huko, alafu wamezibadilisha na vimekuwa na mfumo tofauti. Na tukirudi pia kwenye tiba ya Kiafrika, kuna tiba za kienyeji ambazo zipo ambazo zinafanya na zinatibu, lakini watu hawafundishwi. Miti ambayo tuko nayo huko Afrika, mimea ambayo tuko nayo inatibu, na kuna watu walikuwa na ujuzi na mambo hayo. Lakini sasa siku hizi watu hawasomi hayo, wameyapuuza kwa sababu ya kupigwa vita, imepuuzwa na mtizamo sasa imekuwa ni mtizamo tofauti wa kimagharibi, kwa njia ambayo sasa nini tamaduni zetu katika elimu zetu zimepotea, ambapo hata magonjwa haya ambayo yanatokea sisi tuna uwezo kuyatibu. Hata upande wa corona tiba zetu zina uwezo wa kutatua, lakini nani anapatiwa nafasi? Hata sasa hivi Mtu ambaye atatokezea aseme ya kwamba nimepata dawa kutoka kwa kupitia njia hizi atakubalika, na itasemekana ya kwamba lazima nini mpaka wapitishe, na watapitisha kitu kama hiki hawawezi kukubali.
WHO.
Kama si kemikali hawataikubali, kwa sababu ya kwamba dawa pekee kwao ni chemical, lakini miti na haijatoka kwao hawezi kubali, kwa sababu hiyo ni kuwapatia nini nguvu watu wengine na kujidhoofisha.
Na hata kama ni kemikali lakini haijatoka kwao, hawezi wakaikubali. Tena ni nguvu watu wengine na kuwadhoofisha hawa pesa.
Kwa hivyo atakuwa anawapatia kwa upande wa iktisadi, wao ndio wanataka wapate, wewe hutapata hiyo iktisadi.
Ndio.
Kwa hivyo pia kunahitaji basira upande huo.
Ndio. Naam, tupumzike shekhe, alafu tuendelee baadaye.
Sawa.
Naam, mpendwa mtazamaji. Naam, mpendwa mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Tunaangalia aina za basira. Tuko katika basira ya mambo ya afya. Yaani tuangalie afya zetu ziko vipi na ni kipi tunachokiletewa ambacho tunatangaziwa kwamba ni kizuri katika afya yetu.
Kwa hivyo sasa kwa njia hii mfumo ni muhimu, kitu muhimu sana katika afya, mfumo ambao tunautumia. Sasa mfumo huu ambao tumeletewa na wasiokuwa sisi ni mfumo ambao ni mzuri, lakini una kasoro zake. Sasa kwa njia hii, kwa nini tusiwe tutatumia zetu? Haimaanishi ya kwamba kwa vile mfumo huu upo tuache mifumo yetu ambayo tuko nayo. Tunahitaji kuikuza na iweze kufikia kiwango hiki. Ndiyo, hii mifumo imekuwa kwa sababu ya kuwa imepewa nguvu, kwa mfumo wa kimagharibi wa kitiba, kwa vile imepewa nguvu na iko chini ya utawala, ni kitu ambacho kiko chini ya utawala, imepata nguvu. Hata mashini zimetengezwa, zinatengezwa tofauti tofauti, za x-ray, za nini, za nini, zote hizo kwa mfumo huu. Lakini sisi pia ikiwa tutakuza mifumo yetu hii ambayo tuko nayo ya kijamii, tiba za kijamii, tiba za Kiislamu pia, tukiweza kuzikuza pia mashini tutatengeza kwa mfumo huu, na haimaanishi ya kwamba zitakuwa zina kasoro, na huenda zikawa zina nguvu zaidi hata kuliko mfumo huu kwa upande wote, kwa sababu tutakuwa tuna uwezo wa kutengeza vitu vyetu ambavyo viko.
Ndio.
Tunakuta ya kwamba hata watu wa zamani walipokuwa wakitibu walikuwa na njia za kufahamu, labda hata wakati huu hizi mashini ambazo tunatumia zimefanya hata matabibu kuwa dhaifu zaidi. Walikuwa zamani hawahitaji hata kunini. Kwa mfano, kuna njia ambayo walikuwa wakiangalia zile za kuweza kujua, kuangalia mgonjwa, wanajua kwamba kwa sababu athari ziko magonjwa yako. Kwa mfano hata kuangalia kwenye macho, kuna wengine bado wanatumia pia kwa macho tu pia katika tiba, hata katika tiba ya Kiislamu jambo hilo pia liko. Kwa kuangalia tu macho unajua ya kwamba kuna alama zile ambazo ziko ya kwamba sehemu fulani inahusiana na kidney, sehemu fulani inahusiana na kwa mfano na moyo, sehemu fulani. Sasa kwa kuangalia tu jicho lile unaweza kujua kwamba magonjwa haya ni yapi ambayo yanamsumbua. Ulimi tu wenyewe unatosha kujulisha ni alama ambazo zipo. Ulimi kuna sehemu ambayo ukiangalia ndani yake utajua kwamba kuna sehemu ya figo, sehemu ya kwa mfano meno, nini ya tumbo na sehemu nyinginezo ambazo ziko. Sasa mtu anapoangalia ataweza kujua ya kwamba ugonjwa ni gani unamsumbua. Nikitoa tu mfano mdogo tu ni kwamba mtu ambaye ana nini laini imejichora katikati ya ulimi, kutoka katikati kurudi hivi, Huwa inaonyesha wazi ya kwamba ana matatizo ya mgongo.
Ndio. Katikati ya ulimi.
Kwenye mgongo wake, kwenye kiuno chake ana matatizo. Kwa kuangalia tu hiyo mtu anajua. Na kwa mfano pia vile vile mtu anapoangalia kwenye ulimi wa mtu, unapokuwa ulimi wake una nini, layer, tabaka ya weupe, yani imezidi kwenye mwili wake.
Ulimi wake
Yani hiyo ni kuonyesha ya kwamba mwili wake una unyevunyevu mwingi na ubaridi ndani yake, yani yuko na balgham imejaa kwenye mwili, na inapozidi sana tunaelewa ya kwamba balgham ile imekuwa imegandamana, imefreeze, yani kama barafu vile iko zidi, na ina madhara fulani fulani, na kuna alama nyinginezo ambazo ziko, unaona.
balgham imejaa imezidi. Ndio.
Sasa eneo hili la mdomo, ulimi kwa mfano, hapa mbele, nchi ya ulimi ina uhusiano na moyo.
Ndio.
Moyo unapoangalia tu sehemu hiyo unajua hali ya moyo wake. Ukiona imekuwa nyekundu sana, yani kuonyesha ya kwamba moyo wake una joto jingi sana, unaona, na si nzuri katika hali.
Na si nzuri kwa moyo.
Kwa hivyo unaona vitu ambavyo viko, si lazima labda hata vitu hivyo, vitu kama hivyo. Hata kuna hali ya kupima watu wa zamani pia walikuwa wakifanya, mpaka sasa pia wengine wanatumia kwa kupima mapigo. Yani kuna mapigo ambayo yako yakipiga kwa njia fulani unaelewa ya kwamba hali yuko. Mwanamke ambaye ni mjamzito mapigo yanakuwa tofauti.
Mapigo yake
Sasa kwa njia hii kuna mahali ambapo wanaangalia. Sasa kwa kukuza elimu hizi tunaweza kunini? Kujikuza na kuendeleza ambazo ni nzuri. Hiyo ni kwa upande wa afya na mazungumzo tu, haya ni maashirio tu ya baadhi ya mambo haya. Kwa hivyo hilo ni katika mambo. Katika pia malezi, basira katika malezi, katika taalimu, mafunzo, pia mifumo ambayo inahitajia katika kulea watoto. Wakati mwingine watoto wanafundishwa hata kutoka shule, kutoka mpaka sekondari, mpaka university. Mafunzo ambayo yanapatiwa ni mafunzo ya kulaza, sio ya kufanya. Kama tulivyosema kule katika siku za nyuma, mifumo ambayo iko, kuna mfumo ya kufanya kumemorize tu, yani mtu akuwe mzuri katika kuhifadhi mambo, lakini hata kuwa mchambuzi, hata kuwa mwenye kufikiria. Sasa mfumo ambao unaofaa ni ile ya kufanya mtu atumie akili yake zaidi na kukuza akili yake. Masaa mengi kusoma, hiyo sio mfumo ambao unaofaa. Kimuhimu ni kile anachopewa, yani hata kwa uchache awe yeye ndio anaweza kutoa, kwa sababu moyo wa mtu au nafsi ya mtu ina elimu tayari, ina vitu vingi ambavyo iko, yani kitu ambacho ni kuibana iweze kutoa kile kilichoko ndani. Mtu anapokuwa anatumia kufikiria sana akili yake na kufanyisha kazi elimu yake ni bora zaidi kuliko kujaza maarifa na haina faida. Elimu inahitaji kutolewa. Kwa hivyo ala kuli hal, basira katika mambo ya elimu na tarbia, malezi pia, watoto tunawalea kwa njia gani, hayo pia na wengineo pia wanapata malezi aina gani. Kwa hivyo basira inahitaji katika nyanja hizi zote. Sasa tumefikia mahala ambapo sasa mazungumzo yetu ya ni kana kwamba tumemalizia kiwango kikubwa kuhusu basira.
ndio. Kikubwa.
Tunaingia kwenye maudhui nyingine ambayo ina uhusiano na basira tena sana, na ambayo ni kitu cha pili ambacho kina nguvu na kinasaidia mtu ambaye ana basira. Asiyekuwa anayekuwa na basira lakini hana hii basira yake pia inakuwa haitamfaidi.
Haina maana.
Basira bila hili jambo la pili haina maana. Basira inahitaji kitu ambacho kinaitwa subira. Subira au kuwa thabiti. Subira ni tunaipata katika mazungumzo ambayo Imam Ali anazungumza kwamba tulikuwa tuseme pia kwamba kuna watu wa basira ndio nani katika jamii tunapogawanya. Kuna watu tunasema viongozi na watu wa kawaida katika jamii. Sasa hii ndio system ya kuchagua watu, nani viongozi, nani wenye kuongozwa. Sasa basira ndio inagawanya watu, sio vyeo vinagawanya watu. Sio yule ambaye yuko kwenye kiti pale anaongoza watu, anaongoza jamii ndio anaitwa kiongozi kulingana na mfumo huu. Inawezekana ya kwamba mtu ambaye anaongozwa ndio anakuwa ndio kiongozi.
Katika mtizamo huu ni kwamba viongozi au wanaitwa khawas ndio wale ambao wenye basira, kwa sababu yeye kichwa chake si kichwa kinakaa juu. Sasa kwa hivyo, na mwenye basira ndio mwenye kichwa, ndio kichwa, ndio kiongozi na ndio mwenye kubeba silaha. Jamii inahitaji kiongozi, inahitaji basira, na huyu mwenye basira ndio anatakana kuwa kiongozi. Kwa hivyo yeye ndio kiongozi kikweli, na hawa wasiokuwa na basira ndio wanaitwa watu wa kawaida. Sasa kwa hivyo watu wenye basira ndio viongozi katika jamii, wao ndio wanatakikana kuwaelekeza watu. Yaani si lazima asubiri mpaka mtu awe ataingia kwenye kicheo, sijui awe sijui ndio rais, awe sijui ndio waziri, awe ndio sijui ndio chifu, au ndio nani, au ndio imamu wa msikiti, au ndio huyu mwenye basira ndio ana jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu katika kuwaongoza watu.
Ndio.
Ana jukumu kubwa la kuwajaribu kuwaamsha na kuwaelekeza na kuwafafanulia na kuweza kuwafungua macho wengine. Yeye ndio kiongozi, na anapokosa kutekeleza jambo hili, kundi hili lingine lisilokuwa la basira litaangamia, kwa sababu hawaoni wale.
Itaangamia.
Ni mtu ni kama kipofu ambaye macho yake hayaoni, anahitaji mtu akushikwa mkono na kumshika na kumweka.
Ndio, kuvushwa, ndio, kumwelekeza njia.
Sasa huyu ambaye yuko na mkono anani, ana macho, akikosa kumshika kipofu, huyu kipofu ataenda akianguka, na yeye mwenyewe pia akikosa akiwa peke yake atakuwa ataangamia. Kwa sababu nini? Jambo hili linawahitaji watu wote ushirikiano.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo ni muhimu. Wenye basira ndio viongozi, hao ndio wenye kuongoza umma.
Na akiongoza kipofu, sote tunapotumbukia dimbwini kwenye kidimbwi cha maji tunaangamia.
Tunaangamia. Na pia anapokuwa amewaongoza mwenyewe pia atakuwa amejiongoza, amejisaidia, kwa sababu jambo hili linahusu jamii yote kwa ujumla. Unaona? Sasa hilo tumejua. Sasa jambo la pili ni subira. Subira tunakuta ya kwamba kuna hadithi tukufu ya Imam Ali ambayo katika vita vya Siffin kuna watu walipokuwa wana shaka na nini, Imam alikuja akawaambia jambo muhimu sana, na katika vita akasema, la yahmilu hadha alalam illa ahlul basari wasabr, ahlul sabri wal basar. Hadithi ni kama hivyo, ingawa labda nimetanguliza kitu na nikarudisha nyuma kitu kingine katika, lakini taratibu mazungumzo ndio haya. Anasema ya kwamba hii bendera hawezi kuibeba ila tu mtu mwenye basira na mwenye subira.
Na subra.
Yani kutuonyesha ya kwamba basira haitoshi, tunahitaji pia subira. Subira ni ule ukakamavu, kuwa thabit bila kutoka.
Kwenye magumu.
Wewe ushajua haki ndio hii, sasa basira umepata, jue nayo inahitaji subira katika kuistahamili na kuitetea ile haki.
Kwa sababu wakati mwingine maamuzi ambayo unachukua ni maamuzi ambayo yanakuumiza. Kwa juu juu yanakuumiza, lakini manufaa yake ni makubwa zaidi.
Ni makubwa zaidi, labda hata si ya saizi, ya siku nyingi.
Na siku nyingi.
Yawezekana ya kwamba hata kitu kile umejua nini, labda kina utamu wake wakati huu, hakina utamu, lakini uchungu baadaye utakuja baadaye.
Ndio. Na ndio mwingi sana.
Sasa ni mambo ambayo yanahitaji. Sasa subira tuzungumzie kutoka sasa, mazungumzo yetu yatakuwa ni kuhusu subira, tena kwa mapana yake.
Kwenye subra ndio.
Tutajaribu kujua subira inatoka wapi na vipi, subira ni nini na mambo kama haya. Sasa tukianza kuzungumza kuhusu subira, subira ni nini? Subira ni nafsi kuwa thabit na kutahamal, kustahamili mambo yote, shida, misiba, matatizo, bila kulalamika na kushtakia kwa binadamu.
Na kushtakia. Asante.
Hiyo ndio subira. Unavumilia, unastahamili bila kunini? Kulalamika na kushtakia.
Maisha ni magumu.
Sasa ndio haukatazi kushtakia, lakini ushtakie nani? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa
Ukishtakia binadamu, yani unamshtakia Mwenyezi Mungu kwa binadamu, yani maana yake unamshtaki Mungu kwa binadamu, maana yake ile ni dhambi kubwa, hiyo ni dhambi kubwa.
Ilahi.
Wakati mwingine unafanya dhambi, unasema mimi nimepata shida fulani fulani fulani, aliyenipa ni nani? Mwenyezi Mungu. Unamshtaki kwa binadamu, haifai, hiyo ni dhambi pia vile vile wakati mwingine. Sasa tunampata kama vile
Kuna huyu anayekuja anashtakia, anasema mimi nina mitihani jamani, napatwa na magumu, naomba dua zenu,
hilo kwa upande huo unashtakia, yani wakuombee kwa Mwenyezi Mungu, haujashtaki
wakusaidie kushtaki kwa Mwenyezi Mungu.
hiyo ni sawa. Kama vile tunakuta katika baadhi ya hadithi hapa zinasema kuhusu subira. Tunamkuta nani kuhusu kushtakia? Tunampata Nabii Ayub alayhi salam.
Dakika moja Sheikh.
Dakika moja. Nabii Ayub alikuwa na subira na lakini hakukosa kushtakia. Anasema na Mwenyezi Mungu mwenyewe anamuita ni mwenye subira, lakini anashtakia, anasema inna wajadnahu sabiran ni'mal abd innahu awwab.
Ndio.
Yani hakika sisi tumempata, yani Mwenyezi Mungu anasema sabiran, alikuwa ni mwenye subira, tena anaitwa ni'mal abd, abdi mzuri kabisa, innahu awwab, yeye ni mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu sana.
Mwenye kusubiri. Ni'ma al-abd.
Lakini alikuwa anashtakia Mwenyezi Mungu, anasema inni masani ya shaitanu binusubin wa adhab. Ewe Allah, yani hakika shetani amenigusa. Kwa nini? Kwa mateso, adhabu, yani maumivu au taabu na adhabu. Mimi napata shida nini kutokana na shetani? Lakini amshtakia Mwenyezi Mungu, amshtakia binadamu. Sasa na Mwenyezi Mungu bado anamuita nini? Sabira.
Sabira.
Yani subira kama haina tatizo, haina tatizo, kwa sababu namshtakia Mwenyezi Mungu.
Naam.
Nabii Yunus, Nabii Yaqub pia vile vile yeye alikuwa anamshtakia Mwenyezi Mungu na alikuwa kupotezwa.
Baada ya Yusuf kupotea,
Anasema na kwamba Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba innama ashku bathi wa huzni ila Allah, hakika mimi nashtakia masikitiko yangu na huzuni yangu kwa Mwenyezi Mungu.
masikitiko yangu na huzuni yangu.
Yeye alikuwa ni mwingi wa subira, na hii subira ndio pia namalizia kwa Imam Bakir alayhi salam, anasema ya kwamba yeye katika Qur'an amesifiwa na sabrun jamil, isbiru sabran jamila nini nini, na pia Yaqub pia nafikiri ndio kama pia alikuwa na sabran jamila.
Nabii Yaqub.
Hii anasema Imam Bakir anasema as-sabru jamil, inasema dhalika sabrun laysa fihi shakwa ila nas. Hii sabrun jamil ni ile ambaye ndani yake hakuna kushtakiwa kwa watu. Uwe na subira. Inshallah tuendelee.
Naam, asante sana. Na mpendwa mtazamaji, kufikia hapa tunabudi kukuaga fi amanillah hadi wakati mwingine Mwenyezi Mungu atakapotaka tukutane tena. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Salim Mwega kutoka katika meza hii. Assalamu alaikum.